Aliyekuwa mgombea wa kiti cha ugavana Kirinyaga Martha Karua ameisuta mirengo ya kina mama ya Inua Mama na Embrace kwa kudunisha nafasi ya wanawake katika uongozi wa siasa na siasa.
Akizungumza jijini Addis, Ethiopia, Karua amewataka kina mama katika nyadhifa za uongozi za kisiasa kuwa makini katika kuinuana pamoja pasi na kuwa vibaraka vya wanasiasa wa jinsia ya kiume. Eunice Omolo ana mengi kutoka Addis Ababa.
Makundi ya kina mama Inua Mama na Embrace yanatambiana kwa namna wanayojua wenyewe. Taswira ya makundi haya imeibua gumzo na sasa Martha Karua anadai kuwa wanayofanya ni ya kuwadunisha wanawake nchini.
The most unfortunate thing right now happening in the Kenyan political space is elected, not just elected parliamentarians, women parliamentarians agreeing to become praise choirs on behalf of the male groupings that want to succeed the current president. And I keep on asking myself, why would women wear uniform like a church choir? I have never seen male politicians wearing uniform to go and throw barbs at each other because any of them want power.
Karua alikuwa mmoja wa wasemaji wakuu katika kongamano la kutathmini hatua zilizopigwa miaka 25 baada ya maafikiano ya Beijing.
Questions and
Karua pia alisuta serikali kwa kutotilia maanani utekelezaji wa katiba katika kuhakikisha usawa wa jinsia.
If the executive was as committed in passing the two-thirds gender rule bills as it is committed in making pronouncements, it would have passed.
We may not have complied to the Constitution, especially on the appointive position, but I think a journey of 1,000 miles starts with one step. But women from the grassroots, women within the private sector, we are seeing the environment improving in terms on promoting women's leadership.
Huku kongamano ikifikia tamati, kuna msukumo kwa serikali za Afrika kuhakikisha kuwa sheria na sera zilizowekwa zinatimizwa kikamilifu ili kuweza kutimiza maazimio ya Beijing miaka 25 baadaye. Eunice Omolo, NTV, Addis Ababa, Ethiopia.